Bwana asifiwe, Bwana asifiwe tena. Ninaitwa Apostle Emmanuel Malisa, Angels of God Arusha. Kuna mambo matatu nataka nikueleze yatakayokusaidia kufanikiwa au kukuza utendaji kazi wako wa kiroho, kufanikiwa kiroho. Naweza nikasema hivyo, kufanikiwa kiroho. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana mlango wa 14 mstari wa 12. Yohana 14 mstari wa 12. Biblia inasema hivi: amin amin nawaambieni, yeye aniaminiaye mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atazifanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Huyu ni Yesu anazungumza na wanafunzi wake akiwaambia kwamba mtu yeyote anayemwamini yeye, kazi azifanyazo atazifanya, tena kubwa kuliko zile Kristo alizozifanya, kwa sababu Kristo hayuko tena duniani na anaenda kwa Baba. Pengine unanitazama ni Mkristo, umeokoka, mtumishi wa Mungu, una kiu, una wito, lakini ufurahii utumishi ulio nao. Huoni mambo yakitokea kama watu wengine wanavyofanya. Nini ambacho unapaswa kufanya unapotaka kutulia ili usikie mwongozo wa Mungu kuhusiana na kile ambacho umepewa kama wito au kama mwana wa Mungu? Maana mtu yote ukishaokoka, maana yake unapewa uhalali wa kufanyika mwana wa Mungu, na unaweza kufanya haya mambo kwa sababu wewe ni raia wa ufalme wa Mungu. Yesu anazungumza na wanafunzi wake, mtu anayemwamini. Pengine unamwamini Mungu, lakini nothing, hakuna kinacho happen kwenye maisha yako. Nini kinachoweza kufanya upate utulivu kwenye roho yako kuhusiana na masuala ya kimungu? Jambo la kwanza, jifunze kujitenga. Mtu yeyote aliyeitwa na Mungu au watu wote walioitwa na Mungu walitengwa. Angalia, tukiangalia, ninaposema watu walioitwa na Mungu namaanisha wale watu ambao wamefanya matukio makubwa duniani, wale watu ambao kupitia wao tunajifunza mambo mbalimbali ya kiroho. Kwa mfano, tukimzungumza Ibrahim, unapokuja kuzungumza swala la imani, imani ilianza na Ibrahim, ndio maana akaitwa baba wa imani. Huyo ni mtu mkuu ambaye mpaka leo vizazi na vizazi vinazungumzia habari yake. Tukizungumza kwa habari ya ukombozi wa Wanaisraeli, hatuwezi kuacha kuongea habari za Musa. Musa alizaliwa kwa ajili ya hiyo kazi. Ni watu ambao Mungu aliwakirimia wito mkubwa kama mimi na wewe leo. Na remember, Biblia inasema Mungu sio Mungu wa watu waliokufa, isipokuwa ni Mungu wa watu walio hai. Musa, Ibrahim hawako duniani tena. Walio duniani ni mimi na wewe. Kwa hiyo maana nyingine, Mungu anatenda kazi na mimi na wewe. Tuna wajibu wa kumpresent, kumwakilisha, kumreveal, niseme kumwonyesha au kumtambulisha Mungu duniani ni mimi na wewe. Jukumu hilo ni mimi na wewe. Sasa angalia hawa watu jinsi ambavyo Mungu alikutana nao. Alikutana nao vipi? Walikuwa ni watu ambao wametengwa. Musa alikutana na Mungu mlimani kule, alikuwa mwenyewe anachunga kondoo. Ibrahim aliambiwa toka aende mahali. Alipofika kule Mungu alimwambia nitaimarisha agano langu mimi na wewe. Angalia huyu mtu anaitwa Gideon, alikutwa yuko pangoni peke yake peke yake. Jifunze kujitenga. Simaanishi utoke kwenye kazi unayofanya, simaanishi uache kufanya biashara unayofanya, lakini katika biashara unayofanya usiwe mtu wa mambo ya watu wengine. Mind your own business, kati yako na Mungu. Jitenge, kuwa mtu wa faragha, kutaka kujua mambo ya kiroho zaidi. Jambo la pili, uwe mtu wa maombi, manake uwe mtu wa kiroho. Hakuna namna ambavyo unaweza ukamsikia Mungu, hakuna namna ambavyo unaweza ukakutana na nguvu za Mungu kama wewe sio mtu wa kusoma neno, mtu wa maombi unayemtegemea Bwana. Soma neno, kwa sababu Mungu anazungumzaje na watu wake? Through his word, neno lake. Neno la Mungu litakusaidia wewe Kuweza kukomaa kiroho, kuweza roho yako iweze kuwa hai kinyume na mwili wako. Remember, mwanadamu amegawanyika katika sehemu tatu: mwili, roho na nafsi. Roho inakula neno, nafsi inakula maarifa. Maarifa. Sasa nafsi imebeba mwili na utashi wa mtu. Roho imebeba ibada, I mean uhusiano na Mungu. Roho imebeba kipawa ambacho Bible inasema kipawa ni kitu cha thamani kwake aliye nacho, kila akigeukapo kinampatia faida. That means kilichoamriwa kuongezeka na kuzaa ndani ya mwanadamu ni kipawa ambacho kiko ndani ya roho. Lakini roho ya mwanadamu ina kitu kinachoitwa dhamiri. Dhamiri ni ile utu wa mtu wa ndani au nia ya mtu wa ndani inayomsababisha mtu ajue kwamba hapa nafanya kitu kibaya au chema. Ujuzi wa mema na mabaya uko ndani ya kitu kinachoitwa dhamiri. Ndio maana Yesu alipoletewa yule mwanamke aliyefumaniwa alisema mtu yoyote asiyekuwa na dhambi awe wa kwanza kumtupia jiwe. Lakini Bible inasema wakachomwa, dhamiri zao zikawachoma, zikawashtaki, kila mtu akaondoka. Kilichowafanya wale watu waondoke ni dhamiri. Kwa hiyo Mungu husema na roho kwa kuwa yeye ni roho. Ili uwe mtu wa rohoni, uweze kutambua mambo ya rohoni kwa namna ya rohoni, lazima uwe mtu unayejitenga na unayekaa kusoma neno na kuomba, mtu wa maombi muda mrefu. Roho yako itakuwa na nguvu, roho yako itaweza kumsikia Mungu, roho yako itaweza kuaccess au kuelewa mambo ya rohoni, mtembeo wa rohoni. Even malaika pia unaweza kuaccess nao, kuchangamana nao ukiwa mtu wa rohoni. Jambo la mwisho, tambua neema iliyo juu ya baba yako wa kiroho. Everyone, hakuna mtu ambaye hana baba. Na kama huna baba, nataka nikuulize leo, baba yako wa kiroho ni nani? Baba yako wa kiroho ana mafuta, neema, agano ambalo Mungu ameachilia juu yake kuweza kukuzaa wewe kiroho. Mimi hapa kidogo watu wengi wanakuwaga na ukakasi tunapozungumza kwa habari ya baba ya kiroho. Let me tell you something. Mwili wangu ukiutizama, sura hii ukitizama ni ya mzee Ernest Malisa. Yaani ukikutana na babangu aliyenizaa katika mwili utasema kabisa huyu ni mtoto wa fulani. Lakini roho ya mwanadamu ina mtu au ina roho iliyoizaa inayoitwa Mungu wa roho zote, Baba wa roho zote, ambaye ni Mungu aliye hai. Lakini Mungu amewapa watu, ili Mungu atende kazi duniani, amewapa watu kitu kinachoitwa mfano na sura inayotoka kwa Mungu Baba, ina uwezo wa kuzaa mambo ya kiroho. Ndio maana Bible inasema mambo ya rohoni hutambulika kwa jinsi ya rohoni na mambo ya mwilini hutambulika kwa jinsi ya mwilini. Ndio maana Bible inazungumza, inasema Mungu alipomtokea Musa alimwambia, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahim, Isaka na Yakobo. Kadhalika mimi naweza kuwa na baba wa kiroho. Ndio maana mimi nina baba yangu ambaye amenizaa kiroho, anaitwa Prophet David Richard. Baba yako wa kiroho wewe ni nani? Tambua, elewa neema. Awe ni mwinjilisti, awe ni mchungaji, awe ni mwalimu, tambua vizuri neema ambayo babako anaitembelea katika ualimu aliyoitiwa, katika utume aliyoitiwa, ana function vipi, anaenda vipi. Elewa vizuri maono aliyobeba baba yako. Ndio maana Mungu alipomtokea Yoshua baada ya Musa kufa, alimwambia mtumishi wangu Musa amekufa, sasa wewe ndio utakayopeleka wana wa Israeli Kanaani. Kwa nini Mungu hakuchagua mtu mwingine kwenye kundi la wana wa Israeli? Ina maana alikuwa Yoshua peke yake? No, kwa sababu Yoshua alilelewa vizuri na Musa, alipewa torati nzima na wito na maono. Calling iliyokuwa juu ya Musa aliimeza vizuri Yoshua. Ndio maana Mungu akamwambia, vile nimetembea na Musa sivyo nitakavyotembea na wewe. Jina langu fulani hakulijua Musa. So unapotambua neema iliyo juu ya aliyekutangulia, anayekulea, anayekuongoza, baba yako. Nasema baba, sisemei mentor. Kuna tofauti ya mentor na baba wa kiroho.
Mentor ni yule mtu anayekugawia tu vitu, anakupa direction, fanya hivi, fanya vile. Hata mimi nikiwa darasani, kuna mwanafunzi mmoja unakuta anaelewa hesabu kuliko wengine, anakupa tu kanuni, anakuelekeza, bwana fanya hivi, fanya hivi, utaelewa, utapata jibu. Anakumegea sehemu ya ufahamu alionao. Lakini baba ni mahusiano. Ninapozungumza baba, nazungumza mahusiano, relationship, uhusiano kati ya mtu na babake. Na urithi huenda kwa mwana. Urithi always hutoka kwa baba kwenda kwa mwana. Kwa hiyo haya ni mambo machache ambayo mwana wa Mungu nimeona nikueleze ili uelewe, kwa sababu mafuta always hutambulikana kwa yule uliyeamua kusubmit chini yake. Nikikutizama nitasema huyu ni fulani, kama ilivyokuwa kwa Elisha na Eliya. Elisha ndiye aliyemuonyesha Eliya, I mean Eliya ndiye aliyemuonyesha Elisha namna ya kupasua mto Jordan bila kuvuka mto Jordan bila mashua. Na kile alichoonyeshwa na babake ndicho alichokifanya wakati anarudi. Kwa hiyo wana wa Mungu, I want to tell you, usidharau aliyekutangulia. Usidharau baba wako wa kiroho. Mtafute baba yako wa kiroho. Omba Mungu akuonyeshe baba yako wa kiroho. Nimemkoti mtumishi mmoja mkubwa hapa Tanzania, ni mmoja wa walimu wakubwa sana Tanzania, anasema usiwe mwepesi wa kujiunganisha na watu, ila muombe Mungu akupe watu walio sahihi in your life. Kuna mtu akija kwenye maisha yako unainuka, kuna mtu akija kwenye maisha yako unaweza ukadrop. Nani aliye sahihi anayeweza kucontrol kilicho ndani yako? Kusubmit maana yake sio mjinga au labda huna uwezo. Maana submission, maana yake kilicho ndani yangu ni kikubwa kiasi kwamba siwezi kukimanage. Nahitaji mtu ambaye ataniongoza na kunisaidia ili niweze kufanya kile kilicho ndani yangu kiweze kufanya kazi vizuri. Sio kama unanielewa mwana wa Mungu. Kwa hiyo mimi nakueleza ukweli, unaweza ukawa na wito mkubwa, a calling, lakini hujui secret ya namna ya hicho kilicho ndani yako kufanya kazi. Nimekupa haya mambo matatu yatakayokusaidia sana sana. Mtafute baba yako wa kiroho akulee na kuombea popote ulipo. Neema ya Mungu ikusaidie kuweza kukua, na yale ambayo Kristo alituambia tunapomwamini yatatokea kwetu yaweze kufunction kwenye maisha yako. Father, I pray, ninaomba kwa ajili ya mtu mmoja anayenitazama, ni mtume, ni nabii, ni apostle, ni mwalimu, ni mwinjilisti, ama mtu yoyote ambaye Bwana ndani yake ana calling na hajui namna ya kuweza kufunction katika dimensions za kiroho. Neema yako imsaidie kutambua siri hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. I release anointing, neema ya Mungu wherever you are, katika jina la Yesu Kristo. And I decree and declare, kila kilichokufunga, kila aina ya bondage, elimu isiyotokana na Kristo inayokudanganya ikakuachia katika jina la Yesu. Mungu akuunganishe na watu walio sahihi katika hatima na ndoto yako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki. Naitwa Apostle Emmanuel Malisa, msimamizi na mwangalizi wa huduma ya Angels of God Ministry International hapa Arusha. Baba yangu anaitwa Prophet David Richard, beloved Prophet David Richard, ambaye ana huduma pale Dar es Salaam, maeneo ya Sinza, Sinza Kilimani. Mungu akubariki mpaka wakati mwingine, na huu ni mwendelezo, tutaendeleza ili somo uweze kuelewa maana ya kuweza kufunction kwenye ulimwengu wa roho. Shalom, shalom.